Hii ni familia ambayo imeamua TV yao kuwashwa mambo yoyote kwenye TV. Watu wanacheza nusu uchi. Nisikilize na unasikiliza huko nyumbani. Kama ni familia yenu ndio mmeamua mweke wadada wa dunia, nyimbo za duniani hizi, waimbaji wa duniani hawa wanaimba matusi, ndio sawa sawa na mtu mmoja anasema singeli ndio alama ya taifa hili, ndio wimbo utakao kutambulisha. Na lani singeli mpaka na aliyesema naye na mkataa kwa jina la Yesu. Huwezi ukasema singeli ndio alama ya taifa. Watu wanacheza na kanga moja, wanacheza nusu uchi, ni roho za zinaa. Roho za zinaa kwenye taifa, roho za zinaa mbaya. Watu wanaimba ushoga, wanashabikia uchafu, ndio mnasema taifa lenu ndio alama yake ndio hiyo. Mmetafuta mafuriko, mmetafuta mavolkano, mmetafuta vita, mmechoka na maji, na msitusumbue kuombea nchi huku bovu mnauruhusu. Come on. Toka lini singeli ketu alama? Nchi iliyojaa umaskini uliotosha namna hii, nchi ambayo mambo mengi hayaendi, unasema alama yetu, umekosa wimbo wa kutangaza. Kizazi cha zinaa, kizazi cha zinaa. Waziri unasema singeli ndio wimbo wa taifa, alama ya taifa. Mmeshachoka, alafu mnasumbua tuombe nchi. Mtaiombea wenyewe. Kuna siku akitokea mabaya tutayaacha, kwa sababu alama yetu ya taifa moja wapo ili taifa kulijua ni kucheza uchi. Naendelea, niko kwenye zamu yangu, niko hapa mbele za Mungu, niko hapa mbele za Mungu, niko hapa mbele za Mungu. Hamtakuja kupona, mtaingia pabaya mno. Na singeli na ilani, singeli na ilani, na ilani mpaka vichaa wenyewe waanze kukikataa. Kwenye mabasi ikataliwe, kwenye maduka ikataliwe, njia panda ikataliwe, vichaa nao waikatae, na hata wale waliologwa nao waikatae singeli. Si kwamba tusikii tunasikia, si kwamba hatuoni tunaona. Huwezi ukasema wadada wenye kanga moja wanaimba wanamwagiwa maji, nguo imeingia ndani, unasema ndio itakayotutambulisha taifa letu, wimbo utakayotutambulisha. Kana watu ajabu, tutachoka tu, tutachoka. Na ndio maana.